Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua paseli za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba yoyote. Nafikia mgonjwa ima mgonjwa nafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usitake na maradhi mashida yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Tusome, kazi ya tiba ni ngumu sana. Kazi ya tiba haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana mihemuko. Epuka sana mtu anayekwambia kazi ya tiba ni rahisi. Epuka sana mtu ambaye anakwambia fanya hivi inakuwa tu hivi. Pima kabla kulendea jambo la aina yoyote. Maisha yako wewe ndo unayachagua. Hakuna mtu atakayekupangia maisha, hata awe kiongozi wa dini. Hakuna atakaye kuongozea maisha bila wewe mwenyewe kusimamia. Na maamuzi, wengi wanafeli kwenye maamuzi. Kwa hiyo inshallah, tumia akili sana. Usiepuka sana mtu anayesema vitu kwamba ni rahisi. Kazi ya tiba sio rahisi, ni ngumu sana. Na ndio maana watu wengi hawafanikiwi kwa sababu wanapenda vitu vya shortcut. Usikose kupata mafuta yangu ya An-Nur, mafuta yangu ya kuondoa mashetani na kadhalika, vizimba, dawa na agiza popote inshallah. Ukitaka mwanamke akupende au mwanamume, yani ukitaka mwanamke akupende au mwanaume, au wewe umpende mtu yeye ambaye hakupendi, ila safisha kwanza, fanya hii kazi ukiwa hauna vikwazo, hauna mikosi, hauna mabalaa, hauna mashetani mabaya, hauna mizimu michafu, hauna mapepo machafu. Unajua hii kazi ya tiba inataka ukweli, sio mtu akudanganya tu fanya hivi ni hivi. Huo ni uongo, unadanganya watu. Mwisho wa siku mtatumia vitu halafu hamuoni majibu, mnaanza lawama. Sasa ukishasafisha mwili ukiwa safi, chukua nyanya. Chukua nyanya iliyoiva moja, nyanya nzuri imeiva vizuri sana, nyanya maji zile nyanya wanaunga kwenye mboga, nyanya tomate iliyoiva. Kisha pasua ile nyanya, chukua mbegu zianike kwenye karatasi nyeupe. Chukua mzizi wa mti wa mlazalaza, kata pisi, paka zile mbegu kwenye ule mzizi. Chukua nywele zako kama ni mke na mme, au kama ni mtu ambaye yuko mbali, andika majina, viambatanishe vitu vyote hivyo kwenye ule mzizi wa mlazalaza vyote kwa manuizi. Baada ya hapo utaanika vizuri vitu vyako vikauke. Vikishakauka, chukua kitambaa cheupe, halafu funga chekundu juu, shona azima ndogo sana. Baada ya hapo hiyo azima kailaze njia panda siku mbili, ya tatu toa. Ikishatoka azima hiyo jalalani, ndugu yangu, hiyo azima tembea nayo, nenda kwa mlengo. Au kama ni mtu wako unataka akupende, kaizike popote pale, ni kwenye chini ya mto, chini ya mti mkubwa, nenda kaizike pale, itulie, uone habari yake, mapenzi yatakavyokuwa. Kwa hiyo inshallah, kama ni mtu ambaye anataka akupende, weka mfukoni au weka kwenye pochi kwa dada zetu, au weka kwenye matiti. Nenda kwa mtu ambaye unayemtaka, atakupenda sana, hata kama yeye alikuwa hataki. Hii ni hatari sana. Fanya kwa mtu unayempenda, usifanye kwa mtu ambaye usiyempenda, na wala usijaribu. Fanya kazi. Mimi siwafundishi, nawafundisha masomo ya faida ili watu wapate faida na wafanye kweli wafanikiwe. Inshallah. Ni Sheikh Igwe 888.